Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Wapendwa ndugu zangu waamini, tumekuja kusali usiku huu wa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni misa ya usiku ambapo Wakristo wanamshangilia mkombozi wao wakikumbuka kuzaliwa kwake. Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa duniani humu takribani miaka 2000 iliyopita, na leo tunaadhimisha tena kuzaliwa kwake. Hili sio jambo la historia tu kwamba tunakumbuka dunia katika ulimwengu wetu huu, kanisa linawaita tena wanawe wote wamwalike Kristo azaliwe upya rohoni mwao. Miaka hiyo 2000 iliyopita alizaliwa Bethlehem na kwa Wayahudi, lakini leo anazaliwa ndani ya mioyo yetu na roho zetu ili aendeleze kazi yake ya ukombozi ndani yetu. Katika somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya, hiyo sura ya 9 aya ya 2 hadi ya 7, Nabii Isaya anatuambia watu wale waliokwenda kwenye giza wameona nuru kuu, waliokuwa wanakaa gizani nuru imewazukia. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Hapo tunapata sababu kwa nini misa hii ifanyike usiku. Ingefanyika mchana tu ingekuwaje? Kanisa linatafakari hilo giza la usiku na aliyekuja kuliondoa hilo giza la usiku, na usiku ukiwa ni maovu yetu ndani ya mioyo yetu, matendo yetu maovu binafsi, uchoyo, chuki, hasira, kisasi, kinyongo, maovu yote hayo ni giza ndani ya mioyo yetu. Kushikilia misimamo yetu mikali isiyobadilika na isiyobadilishwa na mtu yeyote, hata kama ina makosa, huko ndo kukaa gizani. Basi Kristo amezaliwa, analifukuza giza. Ndiye anayetuambia mimi ni nuru ya ulimwengu, nimekuja ulimwenguni ili wanaokaa gizani wakae kwenye mwanga. Sasa nuru imewaangaza wale wote waliokwenda kwenye giza kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mwana wa Mungu duniani. Nabii Isaya anasema umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno. Ndugu zangu, anatuambia huyu mtoto aliyezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Huyu ni mweza. Tena huyu amepewa jina takatifu, jina ambalo ni nafuu yetu. Jina alilopewa huyu mtoto aliyezaliwa kwa kinywa cha Nabii Isaya, huyu ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Jina lake huyu Masia mkombozi wetu aliyezaliwa anaitwa Mshauri wa Ajabu, Mshauri wa Ajabu. Tena ni Mungu mwenye nguvu, tena ni Baba wa milele, na tena yeye Ni mfalme wa amani. Ndugu zangu wapendwa, kama Mungu mwenyewe anatupa mtoto ambaye ni mshauri wa ajabu, tukisikiliza ushauri wake, mawaidha yake, mafundisho yake, tukayafuata, yeye ni mshauri wa ajabu. Hatutapotea njia, hatutakwenda tena gizani, hatutakuwa tena watu wa wasiwasi na mashaka. Lakini huyu ni Mungu mwenye nguvu. Enzi, utawala na mamlaka vyote ni vyake, na kwa nguvu yake amemshinda Shetani. Huyu ni Baba wa milele, Baba anayejitambua, Baba ambaye anatunza na kulea, Baba ambaye analinda wanawe wote. Huyu baba huyu, wa baba wote wanapaswa kuiga kwake, kwa sababu yeye ni baba wa milele. Ubaba wa binadamu una mwisho wake, una mwanzo na una mwisho wake, lakini huyu baba huyu ni wa milele. Yeye ni Alfa na Omega, maana yake ni mwanzo na ni mwisho wa yote, mfunga kazi wa yote. Ndugu zangu wapendwa, huyu mfalme aliyezaliwa na hilo jina lake hilo, nimesema hilo jina ni nafuu kwetu sisi. Hilo jina linatupa baraka sisi, hilo jina linatuinua sisi, na hilo jina linatuweka kwenye lengo letu la kumwelekea mfalme wa milele. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Pauli kwa Tito sura ya 2 ya 11 hadi ya 14. Mtakatifu Pauli anatuambia neema ya mkombozi wetu Yesu Kristo, neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu imefunuliwa kwetu. Neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa kwetu. Na nafikiri sehemu hii ndipo pale tulipopata huo wimbo, neema imefunuliwa. Neema, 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 neema. Anatuambia neema hii ndiyo inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hii neema ya Mungu Mwokozi wetu inayowaokoa wanadamu wote imefunuliwa kwetu kwa njia ya kuzaliwa mwana wa Mungu duniani, nayo inatufundisha kukataa ubaya, kukataa tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa, tukiwa na matamanio na matumaini ya baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ndugu zangu, Mtume Pauli anasisitiza kwamba neema hii ya Mungu iliyofunuliwa kwetu kwa njia ya kuzaliwa mwana wa Mungu duniani, hiyo ndiyo inayotufundisha kukataa uovu, kukataa ubaya, kukataa tamaa za kidunia, ambazo mwisho wa siku zinamwangamiza mwanadamu na ya duniani yanabaki duniani. Wapendwa ndugu zangu, katika Injili ya Luka tumemwona Yosefu na Maria wakienda kuhesabiwa kwenye mji wao wa Bethlehem. Wanasafiri kwenda kuhesabiwa, na nafikiri hapa ndipo Wachaga walipopata nafasi ya kusema sikukuu ya Christmas lazima kwenda kuhesabiwa. Wale mliokuja kuhesabiwa kama Yosefu na Maria, hongereni na karibuni sana. Wakati wanaenda kuhesabiwa huko, Mama Bikira Maria tayari alikuwa karibia kujifungua mtoto Yesu. Wametafuta nafasi mahali pa kuzalia mtoto, hawakupata. Mwana wa Mungu hakupata mahali pa kuzaliwa. Nyumba za wageni zimejaa, wanaambiwa kuna nafasi hapa, nyumba zimejaa. Sasa waende wapi? Na wameenda kuhesabiwa. Kwa hiyo ndiyo sababu tunaambiwa walienda kwenye pango, walienda kwenye hori la ng'ombe. Yesu wetu, mtoto Yesu amekaa karibu na ng'ombe, kwenye zizi la ng'ombe amezaliwa humo. Amezaliwa mahali duni, mahali ambapo ni pa kimaskini maskini, kuonesha kwamba amekuja duniani ili kumuinua maskini. Amevaa umaskini wetu, ameuvaa. Yeye si maskini, ameuvaa umaskini wetu kutufundisha kwamba amekuja kuinua umaskini wetu. Ndugu zangu, huyu mtoto aliyezaliwa ameleta habari ya furaha kubwa. Kwanza kabisa, malaika mbinguni wanaimba wimbo wa shangwe, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Malaika wa Mungu wanaimba, wanashangilia, mwana wa Mungu amezaliwa, wakati wa ukombozi umetimia, ndiye mkombozi wetu. Lakini malaika hawa hawa wanapeleka habari kwa wachungaji wa makondeni waliokuwa wamelala huko usiku na mifugo yao, wamelala katikati ya wanyama huko, wanasikia sauti, haya, nendeni Bethlehemu, amezaliwa mtoto kwa ajili yetu, mtoto mfalme, nendeni mkamwone. Wanaamka mbio mbio, wanakwenda wakiongozwa na nyota mpaka wanafika. Na wanapofika waliambiwa wataona ishara. Ishara yao nini? Mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwepo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu waliowaridhia. Ndugu zangu wapendwa, kusherehekea Christmas kila mwaka kunaleta maana gani kwetu sisi? Kila mwaka kuadhimisha sikukuu ya kuzaliwa kwake mkombozi wetu ina maana gani kwetu sisi? Tulijifunza kwenye kipindi chote Majilio kwamba tunapoandaa ujio wa Masia tunaandaa njia za haki na amani, tunaandaa njia za mapatano na tena kujisafisha na kujitakasa, ili Mwokozi kama wito wa Nabii Isaya na wito wa Yohane Mbatizaji ulivyotuambia, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Tulijitayarisha kwa wiki zote nne, tulikuwa tunajiandaa kuifikia siku hii ya leo.
Siku ambayo tunamuomba tena mkombozi wetu atufanye kuwa wapya. Kwa kuzaliwa kwetu atuunde upya, atufinyange upya, tuwe watu wa haki, tuwe watu wa amani, tuwe watu wa mapendo, tuwe watu wa msamaha, tuondoe chuki, kisasi, kinyongo na vita. Tunapoingia kwenye magomvi ya huko nyumbani kwetu, tukagombana wanafamilia, wazazi wakagombana, watoto wakagombana, tunajiuliza familia hii ni ya Kikristo au ni ya kipagani? Je, Yesu ameshakuja kwao hii familia akazaliwa kwenye mioyo yao? Je, wana Yesu ndani yao? Ndugu zangu wapendwa, tumuombe mfalme aliyezaliwa adumishe amani kwetu. Yeye anaitwa mfalme wa amani. Tuziombee familia zetu kweli zidumishe amani, lakini amani inapatikana kutokana na kuishi haki. Haki ikikosekana, migogoro itakuwa mingi. Tumeambiwa watu wale waliokwenda kwenye giza wameona nuru kuu. Je, hii nuru imeangaza kwetu? Basi tuweke maazimio mapya, tuombe amani ya familia, tuombe amani ya mataifa yetu yote, tuombe amani kwa nchi za Urusi na Ukraine wanaopigana vita kwa vitu ambavyo havijulikani wanapigania nini. Ndugu zangu, tunapoona vita kila mahali, huko ni kwa kuita tena Yesu Kristo azaliwe tena upya huko. Yeye aliye mfalme wa amani adumisha amani kwetu. Wale ambao wanaishi nyumbani kwa kilio na machozi watambue kwamba Kristo kuzaliwa ni faraja yao, kwani ataiunda mioyo yetu tena upya, sisi wanaye, sisi ndugu zake. Tuombe upendo utawale katika familia zetu na jumuiya zetu. Watu wakituona, Yesu alisema mkipendana ninyi kwa ninyi, watu wote watatambua kwamba ninyi wanafunzi wangu. Basi yeye alipozaliwa duniani alitufanya sisi kuwa rafiki zake na alitufanya sisi kuwa wanafunzi wake, tena wafuasi wake. Basi tuombeane, kila mmoja aweze kuonja furaha ya sikukuu ya Noeli ya mwaka huu wa Bwana 2022. Kila mmoja akaone tofauti ya maisha yake, kwamba kwa kuona mwaka huu tena Krismasi ya mwaka huu Yesu amezaliwa kwangu, amenijaza nguvu mpya, nibadilike sasa. Kama ameniacha mpaka kipindi hiki, nimeshaona Krismasi ngapi? Je, hizi Krismasi zote ambazo nimeshaziona zimeleta badiliko kwangu? Zimeweza kuniunda upya? Zimeondoa giza moyoni mwangu? Au bado napenda mambo ya giza? Tumuombe sasa tuondokane na mambo ya giza. Basi wana wa Mungu ndio wanaosherehekea siku hii ya leo. Tuendelee kupongezana tena kwa hii siku ya leo. Mwenyezi Mungu akatubariki, Mwenyezi Mungu akatuongoza na kutufanikisha, Mwenyezi Mungu akatulinde na kutufikisha salama kwa mwanaye Yesu Kristo, mfalme wetu, mfalme wa amani, Baba wa milele na Mungu mwenye nguvu. Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa.
Herini sana kwa sikukuu ya Noeli.